Naitwa Yasini Mustafa Nyamuyura, katibu mkuu wa msikiti wa IJUMAA GONGO LA MBOTO, ambao ni msikiti ambao uko katika eneo la GONGO LA MBOTO. Huu msikiti wetu tumeanza kwenye ujenzi tangu ulipoanza, umeanza kwa ujenzi kidogo kidogo kwa waumini, kwa michango ya waumini taratibu. Tangu umeanza chini, tumeenda mpaka kumaliza sehemu ya chini na kwenda mpaka ghorofa ya kwanza mpaka ulipofika katika finishing tulipokuwa tunaenda. Yote ni kwa sababu ya umoja wa Waislamu wa eneo la GONGO LA MBOTO katika msikiti huu ambao tumeenda nao. Tunawashukuru sana kwa nao katika kufika hatua hii. Kwa hiyo tunachomshukuru tulipofikia hatua hii, kwa sababu ni michango midogo midogo ya waumini, tumeweza kupata mfadhili ambaye ameweza kutusaidia kufika hatua hii ambao mnaona inaendelea, mambo ya ujenzi ambao unaendelea mpaka sasa hivi kama mnavyoona. Hii tunamshukuru, tumepata mfadhili, tunamwombea Mwenyezi Mungu ambariki ambaye ameweza kutusaidia katika eneo hili ambalo tumeweza kulifikia. Nao mfadhili wetu tumeletewa na Mheshimiwa Jerry ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Ukonga ambao ni Jerry Silaa. Tunamwombea Mungu ambariki ambao ndiye ameweza kutuletea huo mfadhili ambaye ametusaidia kama mnavyoona ujenzi unavyoendelea. Na mfadhili tunamshukuru sana, Mungu ampe nguvu na ampe afya njema katika hii shughuli yake iendelee vizuri.
Hapa tulipo tupo katika msikiti wa IJUMAA GONGO LA MBOTO, na tupo hapa kwa ajili ya kueneza shukurani ambazo miongoni mwa ziara ambazo alifanya mbunge wetu Mheshimiwa Jerry Silaa, na ambaye vile vile ni waziri wa mawasiliano na teknolojia, aliweza kutembelea wananchi wake na kuona kwamba kuna haja ambayo inastahiki wasaidiwe. Kwa hiyo aliahidi kutuletea mfadhili kwa ajili ya kutujengea ghorofa moja, na tunamshukuru sana mheshimiwa, ile ahadi yake aliyotuahidi basi tayari ishatekelezeka. Alituletea mfadhili na yule mfadhili tayari vifaa vipo saiti na ujenzi unaendelea kama tunavyoangalia sasa hivi.
Kwa majina naitwa Ayubu Msalika, ni katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Jerry William Silaa, ambaye pia ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari. Tunamshukuru sana mfadhili aliyejitokeza ambaye amepatikana kupitia maombi ya Mheshimiwa mbunge, baada ya mbunge Mheshimiwa Jerry Silaa ambaye ni mkazi wa kata hii ya GONGO LA MBOTO kuona kwamba iko haja ya kuwasaidia waumini wa dini ya Kiislamu ya msikiti wa IJUMAA GONGO LA MBOTO. Amewiwa kwa sababu ni jambo ambalo ni la sadaka, akaona sadaka hii basi aweze kumtafuta mfadhili aweze kuja kuwasaidia waumini wa dini ya Kiislamu wa kata ya GONGO LA MBOTO wa msikiti mkuu wa IJUMAA, ili huyu mfadhili aweze kusaidia kujenga hii ghorofa moja. Na niko hapa kwa ajili ya kuona ujenzi unaoendelea. Leo ni siku ya tatu, lakini spidi ni kubwa. Jambo kubwa sana kama ofisi ya mbunge ni kumshukuru sana huyu mfadhili, lakini pia waumini wa dini ya Kiislamu waweze kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afya njema, amani, lakini pia waweze kumwombea mfadhili aliyepatikana aweze kupata 7 mara 70 kwa kile ambacho aliyokitoa, basi Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi ya hiki alichokitoa.
Tunaendelea na ujenzi vizuri, ujenzi wetu unaendelea vizuri mpaka hapa tulipofikia, tumefika kama 40% ya ujenzi, lakini Mungu anavyobariki tunaendelea vizuri. Tunatarajia kumaliza ujenzi muda si mrefu, kati ya tarehe 15 hivi 12 tutakuwa tunamwaga silabu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.